Tathmini iliyofanywa na taasisi ya kufuatilia kiwango cha upungufu wa chakula IPC inayotumiwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa imeamua kwamba njaa imeenea katika makambi mawili zaidi ya watu waliokoseshwa makazi ndani ya nchi IDPs huko magharibi na sehemu za kusini mwa nchi. Katika ripoti yake hiyo, IPC inaeleza kwamba watu 638,000 hivi sasa wanakabiliwa na viwango vya janga kubwa la njaa na wengine milioni 8 laki 1 wakiwa kwenye kiwango cha njaa. IPC inaeleza kwamba kati ya Disemba na Mei watu milioni 24.6 ambao ni karibu ya nusu ya wakazi wote wa Sudan wanakadiriwa kukabiliwa na viwango vya juu vya uhaba wa chakula. Hali hiyo inawasababisha maelfu na maelfu ya wakazi kukimbia Sudan Kusini katika wiki za hivi karibuni, ambako pia kuna mzozo mkubwa wa kibinadamu kulingana na shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa. Nyarob ni Msudani Kusini anayerudi nyumbani.
لما جينا الوضع كان ما آمن
Hali huko si salama hata kidogo. Wakati wanajeshi walipoingia, kulikuwepo na milio ya bunduki na hasia nyingi zilitokea. Mara moja niliwachukua watoto wangu na kutembea hadi kituo cha mpakani cha Joda pamoja na watu wengine, kwa sababu tulitaka kupata mahala salama kwa watoto wetu.
Kulingana na mpango wa chakula duniani WFP, baadhi ya maeneo yenye mapigano makali ikiwa baadhi ya maeneo ya Khartoum na jimbo la kati la Al Jazeera, watu wengi pengine wanakabiliwa na hali ya njaa, lakini shida ya kupata takwimu inawazuia kutoa tathmini. Silva Alkebe, mfanyakazi wa UNHCR, anasema kuzorota kwa mzozo kunaonyesha kushindwa kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua zinazohitajika.
This place 2 weeks ago was almost empty. We built a reception center to accommodate few hundred of people.
Mahala hapa ilikuwa patupu wiki 2 zilizopita. Hivi sasa tumejenga kituo cha kuwapokea mamia kadhaa ya watu.
Currently, we have over 5,000 refugee and returnee who are staying at the border, and many of them also stay at the roadside connecting Renk town with the border.
Hivi sasa tuna watu 5,000 na wanaorudi wanaokaa kwenye mpaka, na wengi wao pia wanabaki kando ya barabara inayounganisha mji wa Renk na mpaka. Watu hivi sasa wanaowasili kutoka vituo 6 vya mpakani, na hiyo itahitaji kuongeza huduma na rasilimali.
People are arriving currently from 6 border points, and that requires scaling up of all resources, all our
Tangu vita kuanza Aprili 2023, maelfu ya watu wameuliwa na watu milioni 12 wamelazimika kukimbia makazi yao na kusababisha kile Umoja wa Mataifa wanasema ni mzozo mkubwa kabisa wa watu waliokoseshwa makazi duniani. Mkurugenzi wa usalama wa chakula wa WFP Jean-Marie Bauret anaonya kwamba watu wanazidi kuwa wadhaifu siku hadi siku na wanafariki kwa kukosa chakula kwa miezi kadhaa.